Amageni Mbutambe, Vuuka FM.
Mafikirio yao jinsi masuala ya wafanyikazi inaendeshwa haiambatani na yale wafanyikazi ambao wako huku ambao wanafanya kazi katika nchi.
Usitishike. Iko watu wengi wanapenda kutisha sana. Jaramogi left. Kila saa watu bila moyo yote inawezekana. Hawa Wakenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go. Huyo anayesema ground ni mbaya mwenyewe hana ground.
Even employees under outsourced contracts can freely join trade unions.
Ni saa 10 nizidaka 2 omuhulizi hosi obegesundi eshimbi kuchakonora mageni gitu mbutambi.
Amageni Mbutambe na Casphine Oresi.
Umwamishi William Ruto abora umpango gw'okukodisha izi kampuni zizieza imikonye kuboreka mu lusungu leasing gwakutweka. Abori umpango thugu kuseza kukonya izi kampuni zikwisengela mu nzira enungi nokongonda abandu imithinzi.
And let me assure the Kenyan workers and the representative of the Kenyan workers, we've just completed the leasing of the 5 sugar factories owned by the government of Kenya. They will now be commercially run by private sector players who have the acumen, the resources, the know-how on how to run business. And I want to assure you that no worker is going to lose their job. In fact, with the increased efficiencies, with better performance of these factories, we are scheduled to hire more workers so that we can drive our sugar industry.
Enguba dhedhe kuungwa mkono n'omung'odi omunene wa Kotu Francis Atwoli.
We support also, Your Excellency, the issue of leasing our sugar industry. They must be seen producing sugar for our own Kenyan, for our own consumption and export for purposes of creating employment. We must support you so that we can be able to create employment.
Nathe gavana wa Kakamega Fernandes Barasa abola lichelibizwa ly'obugabuli bw'emiandu mu zikaunti lwakuleta kubaho nende amagobi. Barasa usengela amang'ana g'obuchumi mu muganda gwa magavana abola ndi liba ili lyakulomba amagavana kuba nikika ekidinyu.
Kwanza kabisa najua leo ni siku muhimu sana ambayo wafanyakazi wote wanasherehekea na wafanyakazi wote wana matarajio ya kuongeza mshahara, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na shughuli ya uchumi katika kamati la magavanas wote, naunga mkono maswala ya kuongeza mshahara kwa wafanyakazi kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu. Kwanza kabisa tuko na kuchelewa kwa pesa ambazo zinatoka kwa serikali kuu, na hiyo inachangia pakubwa mambo ya pending bills. Mwito wangu kwa magavanas wote ni wakitengeneza bajeti wakuwe wakitilia mkazo sana ile reality ya on source revenue. Ukifanya ile overstatement, ukiweka juu sana na hizo pesa mwezi upata, itachangia pending bills.
Dhakunga omukono enguba dha kuhana izi kampuni izi zisukari kundio kokona abalimi.
Naunga mkono swala la leasing ya kampuni za miwa za Nzoia, Sony, Muhoroni na Chemelil, kwa sababu tukipata wawekezaji wataweza kuleta taaluma na teknolojia ambazo zitatilia mkazo production ya sukari kwa wingi, na pia itasaidia pakubwa swala la kulipa wakulima kwa wakati. Na ningeguzia tu mambo ya Mumias, kampuni yetu ya Mumias Sugar, tuko na zile arrears za wakulima ambao walikuwa wamepeleka miwa yao Mumias Sugar. Tuko na arrears ya wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika kampuni yetu ya Mumias ambao hawajalipwa arrears zao 1.9 billion.
Nathe umwamishi William Ruto dhakobora syadhali dhalaga bandu bamendwa emitungo kwa ipasenti ya 6 omwega gwafe kubitizwa. Namulomanga n'abakenya lidiko lya kalonu lwa kusangala kwilidiko lya leba mu kigoti cha Uhuru Gardens mu litala nene lya Nairobi. Omwami Ruto abola ndi ni magoso ilandiza lilye lya emitungo komedwa kuchaywa.
When we agreed to enhance pay by 6% last year, there ensued a debate, and some of the employers have not implemented the 6% we agreed on last year. It is not right, it is unacceptable, and I am directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every employer Make sure that we implement the 6% increase of salary that we agreed upon last year, and to quickly embark on the exercise to put together the next agreement so that we can take it forward in the next time.
Omwami Ruto abora ndi obukonyi kutura mu kibara cha China nibwo korombereri kutura Naivasha kuzia Malaba na siribeage erigobi na kandi abora ndi omuthenzi gwigwe nokorora ndi dhakogehiza amagobi.
Nilikubaliana na watu wa China. Wakati nilienda China, pengine watu wengi walikuwa wanafikiri tumeenda kukopa madeni zaidi. Hapana. Tulikubaliana ya kwamba tutajenga barabara kutoka Rironi kwenda Nakuru, baadaye mpaka Malaba, lakini sio kwa madeni. Hapana. Tutajenga barabara hiyo kutumia investment. Vile tumejenga expressway kutoka airport mpaka mjini Nairobi, hatujatumia pesa ya serikali, na hiyo pia tutafanya hivyo. Hata hiyo reli tutatoa Naivasha tupeleke mpaka boda yetu na Uganda, vile vile itakuwa kupitia kwa barabara ya investment, sio kwa madeni, kwa sababu nimesema ya kwamba lazima tupunguze madeni kwa sababu inaweza kuharibu nchi yetu.
Dhakoteba Bakenya kuba nilisubira kurondekana n'omupango gwa ubumbachi bw'izinyumba z'ubuguli bwa hasi.
Na mimi nataka niwaulize Wakenya wote tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani 2027, kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele. So Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana, ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. Hiyo ni mambo ambayo haiwezi kutusaidia kwa sasa. Kwa sasa
Natho omung'oli wa chama chokuhabinizi hachi z'abathinziri mu kibara kinu cha COTU Francis Atwoli dhakotebe serikali kuroiza kwiliena lya bathinziri namulomanga mu bugeni bw'ilitiku lya karunu mu kiguti cha Uhuru mu lidara nene lya Nairobi. Atwoli abora ndi omwami Ruto dharaga omuhiga gwa fedha mu bugeni kuli thubu kumeda no abathinziri babene bamedwangwa emitungo kwa ipasenti dha 6 gethekana gobeni gubitizwa.
And there is no any time His Excellency the President has announced here salary increase and then it becomes a subject of debate. So anybody frustrating ratification is frustrating your government. Anybody who doesn't want that 6% you gave us to be fully implemented, he's not frustrating workers, but he's frustrating the government. Excellency, we have a problem. Let us also ratify ILO Convention 190 to stop both domestic harassment and violence at workplace. You need to talk also to the Federation of Kenya Employers. You are our person. That when you gave these workers 6%, to date is not fully implemented. I'm telling you for free and for sure.
Atwoli kandi dhakoteba abayinziri kutumikira ubwithangu bwa kubaniza nyumba z'ubuguli bwa hasi.
Your Excellency, we support your housing problem and we appeal, since we are represented on that board, that workers should use their pay slips to acquire those houses. The other area I want to mention, President, that I cannot sit down without mentioning this. This is an area of patriotism. This one I will talk, and I will talk as a patriotic Kenyan until I go to the grave. If we don't regulate social media, if we don't, Kenya cannot be free for all. Kenya can't.
Nathe uwendeve wa kotu Reverend Joel Kandi Chebi dhakuhana urudhari kwa bathinziri kokona muligingo lubuchumi natebasya mula kutunga ubusutu.
This Labor Day is very important for our Kenyan workers and the whole world. Asante kwa employers. Na Your Excellency, kuna employers aina mbili. Aina ya kwanza ni wale wanachunga wafanyakazi na wanalipa taxes. Aina ya pili ni employers ambaye wananyanyasa wafanyakazi na pengine hawalipe taxes.
Ikizaro kitulile musogoni ya Lubao ebere kumbaga gwa Shinyalu na Malava mu kaunti ya Kakamega enyima lwabakala musogoni dho kwirila bimilwa na Cynthia Rajula kudarima nibeganira ovwimili bubi musogoni hasi uwendebe Evans Sore syeibara omng'odi wetu Kefa Juma.
We need a new election.
Yabone balala khubakhala beshiro esho she Lubao nibali khumaandamano kokhutula obwimilisi bweshiro esho.
Chairman anauza nafasi, anakuja anatoa mtu kwa nafasi yake, anauza nafasi yenye sio ya huyo mtu, kwa sababu huyo mtu ako na pesa na sisi wengine hatuna pesa. Hasa kwa sasa mimi nikiwa mfanyabiashara wa Lubao, tunataka chairman, anaitwa Evans Sore. Tunaomba tubadilishiwe chairman, tunataka tubadilishiwe viongozi. Hao viongozi hatuna haki, hatuwezi tukaongea kitu wakasikia. Sisi tunapoongea hii, hawa wanaongea hii. Wameuza Lubao yote. Hata sasa kwa saa hii tunapigania haki yetu, tunataka viongozi upya, wote waende.
Nibebure nende Cynthia Rajuli babode mbu
Shida yenye iko hapa ni chairman wetu wa soko anachukua watu wageni wamekuja, anatoa the old member akiweka the new member hapo, kwa sababu amepokea pesa kidogo ya kutoka kwa huyo mwenye amekuja. On the other side, mimi ndio affected person, na sio mimi peke yangu, kuna wenye wamekuwa affected hapo nyuma, akifanya nini? Akifanya the same same thing, akifanya the same thing. Mtu kama mimi nimechukuliwa space yangu, wameleta mtu mwingine anasema ati yeye ndiye anafaa kufanya hapo biashara, mimi nimetolewa nimewekwa kando. Na hapo mahali nimefanya biashara kwa miaka mingi sana. Na hiyo ndio shida inaleta kelele hapa sokoni. Na analazimisha tu ni lazima huyo mtu wake aketi hapo kwa sababu ameshapokea hiyo pesa.
Namakhuba katinyirisibwe nende abakhala bashie.
Tunataka new election, chairman atolewe, hiyo ofisi yote ya watu wa soko wa Lubao watoke. Hiyo ndio kitu ya wamama watu wa soko wanataka.
Evans Sore nowesala weshiro shino upinjire madai yako.
Kulingana sisi hatupewi mshahara, kulingana na sheria za kaunti, mtu akiwa na kitu kidogo anaweza kupatia pia nyinyi mkunyweko soda kama ofisi. Hiyo ni kitu inajulikana kwa county government. Lakini sikusema tunauza nafasi hiyo, hatuuzi. Alafu kuna sheria ambazo inatakana kila mtu akipata nafasi acomply. Kuna ground rates, kuna registration 500, ground rates 3600, ile nafasi ndogo ni 1600, alafu inspection fee ni 2400, inakuja total 6500. So most of these ladies ni wamama wako kwa soko, na ukiwaambia wachukue nafasi na walipie hizo vitu, wanaona kama wanadhulumiwa.
Okhula eLubao eli mu kaunti ya Kakamega, nesie Kefa Juma Owotsi.
Na thinzini Casphine Oresi ni hako tuwekizira mageni gitu zila kuliza Vuuka FM omodho gumrugori.
Dhago gakaba amageni mbutambe Vuuka FM.